Ya uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii. Hii ni Asenga Online Media. Leo hii ninataka nikuletee makala kuhusiana na ufugaji wa kuku. Na ufugaji wa kuku ambao nitawazungumzia leo hii ni ufugaji wa kuku wa nyama au tunawaita kuku aina ya broiler. Kuku aina ya broiler ni kuku ambao wanafugika maalum kabisa kwa ajili ya kuku wa nyama, na ufugaji huu ndio nitakaoeleza leo hii kwenye hii video au kwenye makala ya leo. Lakini kabla hatujaendelea, wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, na utakuwa unapata makala mbalimbali za ufugaji wa kuku, lakini pia makala nyinginezo. Kuku aina ya broiler ni kuku ambao wanajulikana kama kuku wa nyama, na ufugaji wa kuku aina ya broiler ni ufugaji ambao unachukua muda mfupi zaidi tukilinganisha na ufugaji wa kuku wengine, mathalan kuku wa kienyeji au kuku aina nyingine. Ni ufugaji ambao unachukua muda mfupi, na nitaeleza kwa undani zaidi kuhusiana na ufugaji huu wa kuku aina ya broiler. Leo hii nimeandaa makala hii kuelezea ufugaji wa kuku kuanzia kuku 200 kwa wewe ambaye unataka kuanza ufugaji wa kuku aina hii ya nyama au kuku aina ya broiler. Nitaeleza kwa undani bajeti ambayo inatakiwa kwa kuanza kuku kuanzia 200 na kuendelea. Lakini leo hii nitapenda zaidi nizungumzie kuhusiana na ufugaji wa kuku kuanzia 200 kama mtu ambaye anataka kuanza aina hii ya ufugaji. Na kama tunavyojua, biashara yote, mtu anapofanya biashara kama biashara anategemea kupata faida na sio hasara. Na ufugaji huu wa broiler ni ufugaji ambao unaonekana kuwa na tija na faida kubwa sana kwa muda mfupi kama utaufanya kwa kiwango au kwa ubora zaidi. Na kama nilivyokwisha kukuambia kwamba nitazungumzia ufugaji wa kuku kuanzia kuku 200. Cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uweze kufuga kuku hawa kuanzia 200 ni kuhakikisha kwamba una banda la uhakika, banda zuri. Tunavyozungumzia banda, ni banda ambalo linaingiza hewa safi, banda ambalo lina taa, yani lina chanzo cha kama ni umeme au mwanga mwingine, kama sio umeme basi sola na vitu kama hivyo. Cha kwanza kabisa ni kuhakikisha una banda, ni banda ni kitu cha kwanza kabisa ili uweze kutathmini kwamba utakuwa na uwezo wa kufuga kuku kuanzia mia ngapi. Lakini baada ya kuhakikisha kwamba una banda lako la uhakika ambalo linaingiza hewa safi, lakini pia lina taa, kama sio umeme basi sola, na banda lako uhakikishe kwamba una banda ambalo litakuwa na joto, lina joto ya uhakika. Maana kuku aina ya broiler, mwanzoni vifaranga vile vinahitaji joto kubwa sana. Kwa hiyo lazima uhakikishe una banda, lakini licha ya kuwa na banda uhakikishe banda lako utakuwa una chanzo cha joto. Kama sio banda basi litakuwa na joto, basi uhakikishe unatumia taa ambazo taa hizo zitaweza kuzalisha joto la uhakika ili vifaranga vile viweze vikakua kama inavyotakiwa. Vifaranga vya aina ya broiler au kuku aina ya broiler, tunachukua vifaranga ambavyo ni vya siku moja. Vifaranga hivi vinatotoleshwa na mashine. Kwa hiyo tunaanza na vifaranga ambavyo vina siku moja. Na baada ya kuhakikisha basi una banda lako safi, kitu kinachofuata ni kuhakikisha basi uwe na mtaji ambao utaweza kuanza nao kwa kuku 200. Na kwa kuanza basi na bajeti yetu tuanze na kuku 200. Na kuku 200 bajeti ambayo inahitajika kununua vifaranga 200. Kuna makampuni tofauti ambayo yanahusika na usambazaji wa vifaranga aina ya broiler, na kwa bei ambazo zinajulikana, kifaranga kimoja kwa makampuni mbalimbali kina range kuanzia shilingi 1000 mpaka 1500. Sisi tutapigia kwa minimum kwamba bajeti ambayo itahusika kununua vifaranga 200 ni kwa bajeti ya kifaranga kimoja cha shilingi 1000 tutapigia ni laki Mbili ni mtaji wa kiasi cha shilingi 200,000 ambacho unatakiwa nacho kwa kununua vifaranga. Hiyo ni hela kwa ajili ya kununua vifaranga pekee. Sasa kuwahudumia vifaranga hawa 200, nitakueleza kila kitu ambacho kitatakiwa kuwahudumia hawa vifaranga 200 na uweze kuwavuna vifaranga hawa 200 ndani ya wiki 4 au mwezi mmoja pekee. Endelea kufuatilia nami. Sasa baada ya kuhakikisha una mtaji wa kuchukua vifaranga 200, kitu ambacho kinafuata ni kuwahudumia hawa vifaranga 200 na uweze kuhakikisha kwamba vifaranga hawa watatoka ndani ya wiki 4 mpaka 5, yaani mwezi mmoja pekee. Kitu cha kwanza cha kuhakikisha vifaranga hawa 200 uliowachukua kwa shilingi 200,000 ni kuhakikisha unakuwa na chakula cha uhakika. Chakula ambacho kinahitajika kwa vifaranga au kwa kuku aina ya broiler ni chakula ambacho ni special, ni sio kama tulivyozoea pumba za mahindi na pumba nyinginezo, bali kuna chakula ambacho ni special ambacho kinajulikana kwa ajili ya kuku au aina ya broiler. Nitajaribu kutaja baadhi ya makampuni ambayo yanahusika kutoa chakula hichi cha chakula cha broiler. Kampuni mojawapo ni kampuni ya Hills. Hawa wanazalisha chakula aina ya starter, grower, lakini finisher. Unaweza ukapata chakula hichi kwenye kampuni hii. Lakini kampuni nyingine ni kampuni ya Falcon ambao pia wanajihusisha na uzalishaji wa chakula cha kuku aina ya broiler. Hizo ni baadhi ya kampuni ambazo zinahusika na uzalishaji wa chakula cha kuku aina ya broiler. Zipo nyinginezo nyingi. Unaweza ukaulizia pia, zipo kampuni nyinginezo nyingi ambazo zinahusika na uzalishaji wa chakula cha kuku aina ya broiler. Kama tunavyojua, kwa kuku 200, bajeti ya chakula cha kuku 200 ina range kuanzia mifuko 6, ni mifuko 5 hadi mifuko 6 kwa kuku 200, ili uweze kuwatoa kuku hawa ndani ya wiki 4 au mwezi mmoja. Nitakueleza bajeti ya mifuko 6 au mifuko 5, mifuko 6 ya chakula hichi cha kuku aina. Gharama ya mfuko wa chakula cha kuku aina ya broiler una range kuanzia shilingi 60,000 mpaka 67,000. Hicho ni chakula cha mfuko mmoja. Kwa hiyo utahitajika uwe na mifuko 6. Kwa kama ni mifuko 6, pigia hesabu ya chakula ambacho mfuko mmoja una range kuanzia shilingi 60,000 mpaka 67,000. Lakini kwa kunani bei ambayo ni exactly mimi naijua kwa baadhi ya kampuni ni mfuko wa, inategemea na maana hivi vyakula vina range. Kuna starter, kuna grower, lakini pia kuna finisher. Hizi ni hatua kadhaa ambazo kuku aina ya broiler wanazipitia kwenye ulaji wa chakula, na nitakuelezea hatua moja baada ya nyingine kwamba hii starter inaliwaje, grower inaliwaje, lakini pia finish inaliwaje. Lakini kwa awali ni kukuelezea kwamba bei ya mifuko 6 ya kuku 200, mfuko mmoja una range kuanzia shilingi 60,000 mpaka 67,000. Unaweza ukanunua mfuko mmoja mathalan tuseme ni shilingi 64,000, lakini kwa starter, lakini grower ukaja ukanunua kwa shilingi 65,000, au kwa finish ukaja pengine ukanunua kwa shilingi 62,000. Kwa hiyo unaweza ukafix hapo kwa bajeti yako ambayo itahitajika kwa mifuko 6, kwa mfuko mmoja wa shilingi 60,000 mpaka 64,000, 67,000 ukirange hapo unaweza ukapata exactly ya bei ambayo ya bajeti ya mifuko 6 ni kiasi gani ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uweze kuhudumia hawa kuku 200. Kwenye chakula basi kwa kuku hawa 200, chakula cha kwanza kabisa mifuko 6. Kwenye mifuko 6 tunagawa hivi. Tunagawa mifuko 6, utahitajika mifuko miwili kwa ajili ya chakula cha kuku aina ya starter. Tunaanza na starter kwa kuku wa 200, mifuko miwili ya starter. Lakini mifuko mingine miwili ya ambayo ni aina ya grower, na utamalizia na mifuko mingine miwili ambayo ni finisher. Hivi ni vyakula ambavyo ni hatua mbalimbali ya vyakula kwa hawa vifaranga wa broiler. Hasa ulishaji wake nitakueleza moja baada ya nyingine.
Mpangilio wa ulishaji huu basi wa vyakula hivi kwa hii mifuko sita ambayo tumeigawa mifuko miwili miwili, yani mifuko miwili ya starter, mifuko miwili ya grower na mifuko miwili ya finisher, tunalisha kama ifuatavyo. Kwa kuku wa siku ya kwanza hadi siku ya 7 hadi siku ya 14 tunalisha hiyo mifuko miwili aina ya starter. Tunalisha mifuko miwili aina ya starter. Tunalisha kuanzia siku ya kwanza unavyoweka vifaranga vyako hadi siku ya 14. Unalisha hii mifuko miwili aina ya starter. Inaweza ikawa starter crumble au starter pellets, inategemea na kampuni gani ambayo umeitumia. Lakini mifuko mingine miwili ambayo ni grower utailisha kuanzia siku hii ya 14 na kuendelea, yani wiki ya tatu. Utalisha kwenye wiki ya tatu, basi utatumia kulisha hiyo mifuko miwili ya grower. Lakini mifuko mingine miwili ya finisher itatumika kulisha wiki ya mwisho, yani wiki ya 4 ndio itatumika basi kulisha mifuko hiyo miwili ya finisher. Na hapo kwenye swala la chakula basi itakuwa tumemalizana nalo. Tutaingia kwenye sehemu nyingine ya unyweshaji wa maji, dawa ambazo zinahitajika, chanjo ambazo zinahitajika, na hapo basi utakuwa umekamilisha bajeti nzima ya ufugaji wa hawa kuku 200. Tukutane kwenye video inayofuata hapo mbele ili uweze kufuatilia nami basi uweze kujua bajeti exactly ya ufugaji hawa wa kuku 200. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kwenye YouTube channel. Usisahau kusubscribe na utakuwa unapata makala mbalimbali.